Karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na mwenye afya mwanamichezo popote pale ulipo Tanzania. Ni kukaribisha katika mchuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika dimba la Sokoine Mbeya, wenyeji Mbeya City wakiwakaribisha Polisi Tanzania, na matangazo haya utapata kupitia hapa hapa Henge TV na moja kwa moja. Ni kukumbushe kuwa mchezo wa mwisho wa Mbeya City alicheza hapa katika dimba la Sokoine Mbeya na kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya wanalambalamba ama Azam FC. Azam FC walichezea kichapo cha bao 2-1 hapa katika dimba la Sokoine. Lakini katika upande wa Polisi Tanzania, yeye alicheza na Dodoma Jiji katika uwanja wa Ushirika na mtanango ulimalizika kwa sare tasa, sare ya kutofungana na kugawana alama 1-1 katika dimba la Ushirika. Nikusihi sana kama haujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika dimba hili la Sokoine Mbeya, tukiwa tunashuhudia mtanange swafi kabisa ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ungana nami popote pale ulipo na matangazo haya utayapata kupitia hapa hapa Henge TV. Unaweza kupata update nyingi kabisa za michezo na burudani pamoja na siasa hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Na ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Polisi Tanzania yeye anashikilia nafasi ya 12 akiwa na alama 26 michezo 23, lakini mpaka sasa anacheza na Mbeya City ambayo yupo nafasi ya 4 akiwa na alama 31 michezo 23. Kileleni kule kuna Young Africans mwenye alama 57 michezo 23 akifuatiwa na Simba mwenye alama 49 michezo 23. Huku chini kabisa huku kuna Mbeya Kwanza ambaye yupo nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 akiwa na alama 21 michezo 22, akifuatiwa na Tanzania Prison mwenye alama 23 michezo 23. Na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia michuano hii ama mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Mbeya City wakiwakaribisha Polisi Tanzania. Matangazo haya na kujia moja kwa moja, ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kusapoti timu yao kuhakikisha kuwa inaendelea kusalia katika top 4 kwa sababu huenda wakashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Na ukiangalia kwamba mpaka sasa zimefuzu timu 4 kwenda katika michuano ya kimataifa. Timu mbili zitacheza katika ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini timu mbili zitacheza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tiketi hiyo tayari imekatwa na wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club mara baada ya kufika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Moja kwa moja na kupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na ukiangalia kikosi kilichoanzishwa leo cha Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya City, namba 1 Kevin Indengelezi, Datius Peter, Juma Ramadhani, Mohamed Manga, Hussein Bakari, Tariki Simba, Kasim Haruna, Adam Adam, Tariki Sefu, Darueshi Saliboko pamoja na Cosmas. Katika upande wa substitution kuna Wallace Kilaza, Laurent Abbas, Mkumbo, Beta Zae Rajabu, na kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa kocha mkuu Malale 50 ambaye anakisimamia vyema kabisa. Kikosi hiki kilifanya poa katika mchezo uliopita ambapo alicheza na Dodoma Jiji na kutoka sare ya kutofungana katika uwanja wa Ushirika. Leo hapa wapo katika uwanja wa Sokoine wakiwakabili Mbeya City ambaye kikosi chake kimemwanzisha Lameck Kanyonga, Kennedy Kunambi, Mpoki Mwakinyuke, Juma Mshevuni, Hamadi Wadhili, Samsoni Madeleke, Silaji Juma, Juma Dulazi, Juma Luzio, Frenki Ikobela pamoja na Eliudi Ambokile. Katika upande wa substitution Ibrahimu Isiaka, Juma Kibanda, Shabani Kisinga, Faisali Maganga, Joseph Richardson Ngodia, Silaji Juma, Habdi Lukindo pamoja na Gaspar Mwaipasi. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Mbeya City ambacho kilicheza na Azam FC katika dimba hili hili na kuibuka na ushindi wa bao 2.
kwa moja na wanalambalamba kuchezea kichapo, na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipenga pindi tu kinapopulizwa na mwamuzi, na sisi tutaweza kukuletea matangazo haya moja kwa moja mbashara kabisa, ikiwa ni simulizi ya sauti mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, Mbeya City wakiwakaribisha Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika. Kipenga cha mwamuzi kitakapopulizwa, na sisi tunakuletea matangazo ya moja kwa moja dakika 45 za kipindi cha kwanza.